Ndiyo.
Lakini leo tuna kichwa cha neno kinasema kungoa mzizi wa matatizo. Kungoa, kichwa cha neno kuu kinasema kungoa mzizi wa matatizo.
Amina.
Kungoa mzizi wa matatizo.
Yes.
Kungoa mzizi wa matatizo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana, nahitaji nisaidie ninene kama jinsi Mungu umekusudia. Baba, nisinene kutokana na akili yangu, wala kunena kutokana na mawazo yangu, wala kunena kutokana na fikra zangu. Nataka ninene Bwana kadiri Mungu upendavyo. Bwana, muda ambao utataka nisimame nisimame, muda ambao utataka niendelee niendelee. Ninaomba Bwana uwe pamoja nami, na navunja roho ya kiburi, roho ya kujisifu, ujuzi wangu naweka pembeni. Nataka Mungu mwenyewe shuka upate kuhudumia watu wako. Ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa kwa jina la Kristo Yesu aliye hai. Amen.
Amina.
Kungoa mzizi wa matatizo.
Ndiyo.
Hiyo ni kichwa kikuu. Na kichwa ndogo, neno linalofuata utaandika ni nani Mkristo wa kweli? Ni nani Mkristo wa kweli? Neno ndogo, neno kuu, kungoa mzizi wa matatizo.
Yes. Amen.
Na somo hili ni matatizo ya watu.
Amen.
Kwa maana watu wa Kristo zaidi hususan wamekuwa na matatizo yenye kujirudilia rudilia.
Sana.
Haleluya.
Amen.
Wamekuwa na matatizo kufanyeje?
Kujirudia rudia.
Ya kujirudilia rudilia. Ninaomba tuandike kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21. Tutaenda mpaka 21 mpaka 24.
Amen.
Naomba andiko hili uliandike. Somo hili limekuja kwa sababu Wakristo wengi na watu wengi wanakuwa na matatizo ya kujirudilia rudilia.
Ndio.
Yaani mtu mmoja unaweza kumwombea leo tatizo likarudi tena.
Yes. Vile vile.
Ukaombea mtu alikuwa na jini makata, ukamwombea leo, kesho ukaona jini makata karudi tena.
Ndio. Naam. Ndio.
Ulimwombea mtu mwenye ugonjwa, yaani ugonjwa katoka, lakini kesho ugonjwa uko pale pale.
Yes. Naam. Vile vile.
Nimejiuliza tatizo ni nini? Hebu usisome kwanza, bado tulia.
Naam. Naam. Amen.
Nimejiuliza tatizo ni nini?
Ndio.
Ndio.
Lakini Bwana ametupa ufunuo ya kujua nini chanzo cha matatizo ndani ya maisha ya watu.
Amina. Amen.
Amina.
Na ukifuatilia somo hili kwa makini,
Ndio.
Ndiyo.
utajua ni wapi pana tatizo kubwa katika maisha yako.
Amen.
Amina.
Maana haitakiwi Mkristo leo unaishi magonjwa, kesho uishi tena magonjwa.
Naam.
Yes.
Sawa.
Tunapokuja kwa Bwana
Ndio.
Ndiyo.
ni lazima tutue mizigo.
Naam.